Da Neema, yani na mwanaume wangu, yani huyu mwanaume tuliachana, alikuwa hanipendi, alikuwa haniheshimu, tukaachana, au alikuwa ni mwanaume mzuri tu, lakini alikuwa na tabia za uhuni, wanawake wengi. Nikaamua kuachana naye, tukaachana. Baada ya kuachana, kila mtu akashika habari zake. Sasa hivi mwanaume ni ananisumbua Da Neema, yaani mwanaume ni ananisumbua, ni simu hazikauki, ananisumbua hata nikishika simu anataka tu kuongea na mimi, ananiambia ananipenda sana. Msichana, mwanaume ambaye alikughost akaondoka kwenye maisha yako, amejirudisha, au mwanaume ambaye alikaa kimya alafu amerudi sasa anajifanya hakuna kilichowahi kutokea, huyo mwanaume mpe majukumu, yaani asikupe tabu. Hivi kwa nini msichana unahangaika? Yaani mwanaume aliondoka kwenye maisha yako vizuri tu akatoka, au labda we mwenyewe ulimchoka kwa sababu ya mambo yake akaondoka. Baada ya kumchoka akaona kabisa umemchoka akatoka, alafu anajirudisha. Muombe hela, yaani muombe hela, mwambie yeye, afadhali umekuja wakati sahihi kabisa, yaani hapa nina shida na milioni, na muombe hela nzuri. Yaani sio unamuomba mwanaume 20,000, hiyo anayo atakupa. 50,000, anayo atakupa. 100,000 anayo atakupa, na hata kama hana ataenda kuikopa. 200,000 atakopa atakupa. Muombe milioni, mwambie nina shida na milioni 1, na usimwambie ni ya nini. Yaani msichana usijitese kumwambia eti sijui naomba milioni 1 na nadaiwa kodi au nataka kubusti biashara. Usimwambie chochote, mwambie tu umepiga simu wakati sahihi, thank you so much for coming, nina shida na milioni 1, naomba unisaidie. Alafu uone kama atakusumbua tena, uone kama atakusumbua tena. Yaani omba tu hela. Yaani mwanaume ambaye anakupa kupa shida, muombe pesa.